Kutokana na tamko la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika siku za hivi karibuni kuwaruhusu madereva bajaji pamoja na bodaboda kupeleka abiria maeneo ya katikati ya mkoa huo kufuatia kero ya usafiri iliyotokana na abiria kusafiri level city katika daladala ili kudhibiti maambukizi mapya ya ugonjwa wa COVID-19 ikiwa ni homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Je, madereva hao wana mtazamo gani kuhusiana na kauli hiyo?
Yenyewe kuruhusu hivi sio kwamba ndo kuna pesa, ni ndo kazi imezidi kuwa ngumu, na kwa sababu watu wengi hawaendi ofisini sasa hivi kutokana na hili tatizo, wanaogopa wengine maambukizi. Mimi nilikuwa naomba turuhusiwe muda wowote ule, sio kwa sababu ya kitu fulani, maana hii tumeruhusiwa kwa sababu ya tatizo. Kwa tatizo litakapokwisha tutarudi tena huku.
Kazi tunafanya, tunapata hela za kula, lakini sio tofauti na ile ambayo tulikuwa tunafanya kazi zamani, kipindi kabla hajafika corona. Lakini sasa hivi kazi imekuwa ngumu kutokana na sasa hivi kila mtu anaingia mjini. Kwa hiyo bei, hata bei ambayo tulikuwa tunafanya tunahitaji zamani, kifano tulikuwa tunamwambia mtu abiria bwana 5000, lakini sasa hivi huwezi kumwambia 5000 kutokana na pikipiki nyingi. Unamwambia mtu abiria 3000, na 3000 unaweza ukashangaa akiacha yeye mwenzako anachukua 2000 anaenda mjini. Kwa hiyo leo ifika kipindi mpaka leo hapo Jangwani hapo kulijaa maji hapo, bodaboda kwenda mjini ilikuwa shilingi 1000.
Mimi serikali niko na shauri, yani kwa swala la mjini, yani sio mpaka litokee tatizo ndio turuhusiwe sisi bajaji au bodaboda. Yani kinachotakiwa kwamba sisi labda tuwekee tu mikakati kwamba bwana fuateni sheria hivi na hivi. Au sio bwana, kama kuna vibali au sio bwana, tukatiwe vibali watu tuingie mjini tufanye kazi kama kawaida. Lakini sio mpaka inapokuja kutokea tatizo ndio sisi tunaruhusiwa twende mjini.
Na kama walivyotoka kuwasikiliza madereva bodaboda pamoja na bajaji juu ya kauli ya serikali kupitia mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa wao kuingia mjini kusafirisha abiria kutokana na hali ya sasa hivi iliyotokea, lakini hawakusita kutoa maoni yao juu ya swala hili. Nasma Mayunga, Mlimani TV, elimu kwanza.